Kitendo cha Yanga kuweka hiyo, sijui ndo niseme logo au sijui niseme nini, kwenye jezi official ya chapisho, wamevunja sheria na kikanuni ilitakiwa federation, umeelewa, TFF au bodi ya ligi, kwa sababu wote wana mamlaka, wanatakiwa wazuie hizi jezi kutumika kwenye official matches.
Ah, zisitumike.
Zisitumike kwa mujibu wa sheria, umeelewa? Kasome law ya IFAB law, zile law namba 4 kipengele namba 5. Nimesema law namba 4 slogan namba 5 inahusiana na players equipment.
Sawa sawa.
Inasema hivi hiyo law, slogan, statements, image and advertising. Inasema hivi: equipment must not have any political, religious or personal slogans, statements or images.
Sawa sawa.
Players must not reveal undergarments that shows political, religious, personal slogans, statements or image or advertising other than the manufacturer's logo. Sijui umeelewa? Jezi haitakiwi kuwa na ujumbe wote wa kisiasa, jezi haitakiwi kuwa na ujumbe wote wa kidini, au jezi haitakiwi kuwa na ujumbe wowote binafsi, personal slogans. Sawa eh? Hii ni kipengele namba 5 katika zile sheria za IFAB. Umeelewa? Au hata picha. Umeelewa? Statements or images, picha.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Kitu ambacho Yanga wamekuwa wakikifanya mara nyingi tu wanarudia rudia. Na federation imekaa kimya. Sasa inajieleza principles, inaendelea hilo namba 4 inakuwa explained. Applies to all equipments including clothing. Kwa hiyo inajumuisha vifaa vyote ikiwemo nguo. Umeelewa? Worn by players, ambazo zinavaliwa na wachezaji, substitutes, wachezaji wa akiba and substituted player, na wachezaji ambao wanaingia. Umeelewa? Its principle also apply to all team officials in the technical area, pamoja na wasimamizi wa timu katika benchi la ufundi. Sawa eh?
Nakupata.
Hii sheria ina cover huko kote pamoja na zile nguo ambazo wanavaa benchi la ufundi, wachezaji wa akiba, zote hazitakiwi kuwa na hiyo.
Hiyo wasiojua waelewe.
Wasiojua waelewe, of course, na kuna consequences zake ikiwa utashindwa kupata, na ikiwemo banter. Banter manake ni kama utani ambao wanafanya Yanga.
Ah, ndo kama hiyo alisema.
Umeelewa?
Nane.
Mfano consequences zipo. The jersey will be rejected by the leagues or competitions organizers. Inatakiwa ikataliwe, isiruhusiwe, ipigwe marufuku na waandaaji wa ligi au wasimamizi wa ligi.
Wa ligi. Maana
Umeelewa? Ndio inasema hivyo. If worn in the match, the club and players could be fined or sanctioned. Na ikivaliwa kwenye mechi, umeelewa? The club and players, timu pamoja na wachezaji, could be fined, wanaweza wakapigwa faini na kusimamishwa, sanctioned, kusimamishwa.